Kwa jina naitwa Siwidhani Thomas Ndovi, ni mtafiti kutoka Tume ya Nguvu za Atomic Tanzania. Nawakaribisha wananchi katika maonyesho haya ya Nane Nane ya wakulima. Tume ya Nguvu za Atomic Tanzania inafanya majukumu mbalimbali na pia inasaidia katika kukuza sekta hii ya kilimo, mifugo pamoja na maji. Katika sekta ya kilimo, Tume ya Nguvu za Atomic Tanzania imewezesha upatikanaji wa mbegu bora ya Super BC ya ambayo ni mbegu nzuri ya mpunga. Mbegu hii ya mpunga hapo awali ilikuwa haina uwezo wa kuweza kutoa mavuno yaliyokuwa mengi katika ekari moja, ambapo mkulima alikuwa anapata hasara ya kupata magunia machache sana yasiyozidi 10 katika ekari moja. Lakini kwa kutumia teknolojia hii ya nyuklia, katika ekari moja tumeweza kuweza upatikanaji wa magunia 10, zaidi ya magunia 10. Pia katika upande wa mifugo, Tume ya Nguvu za Atomic Tanzania kwa kutumia teknolojia hii ya nyuklia imeweza kupunguza na kuondoa kabisa wadudu waharibifu. Wadudu waharibifu kwenye sekta ya mifugo imeweza kufanya tafiti na kuweza kuondoa mbung'o wanaoleta athari katika wanyama pamoja na binadamu. Tafiti hii imesaidia sana katika kuondoa wale mbung'o ambao wanasababisha madhara kwa mifugo.
Ndugu mtangazaji, kwa jina mimi naitwa Peter Ngamilo, mimi ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano kutoka Tume ya Nguvu za Atomiki Tanzania. Kimsingi Tume ya Nguvu za Atomiki Tanzania ina majukumu makubwa matatu. Jukumu la kwanza ni kudhibiti na kuhamasisha matumizi salama ya teknolojia ya mionzi ili kulinda wananchi, wafanyakazi, wagonjwa na mazingira dhidi ya madhara ambayo yanaweza yakasababishwa na mionzi. Lakini jukumu la pili ni kuhamasisha matumizi salama ya teknolojia ya nyuklia katika sekta za afya, kilimo, mifugo, maji, nishati, madini na kadhalika. Na jukumu la tatu ni kufanya utafiti na kutoa taarifa mbalimbali juu ya sayansi ya teknolojia ya nyuklia sambamba na kuishauri serikali juu ya mikataba mbalimbali ya kimataifa inayohusisha matumizi salama ya teknolojia ya nyuklia. Tuko kwenye maonyesho haya ya Nane Nane. Kama vile ambavyo mmekuwa mkielewa, teknolojia ya nyuklia inatumika katika sekta kadha wa kadha ikiwemo uboreshaji wa kilimo, utafiti wa maji pamoja na mifugo. Kama ambavyo mnaelewa, tukija kwenye suala la utafiti wa maji, tukitoa tu mfano mkubwa kwa upande wa Dodoma, yale maji ambayo yanatumika Dodoma leo hii, yale ni matokeo ya teknolojia ya nyuklia ambapo tafiti hiyo ilifanyika kule kwenye bonde la Makutupora na sasa hivi Dodoma haina tena tatizo la maji. Hayo ni matokeo chanya ya tafiti ambayo imetumia teknolojia ya nyuklia. Kwa hiyo mnaweza mkaona umuhimu wa teknolojia hii. Kwa hiyo tuko hapa katika kuonyesha wananchi ni namna gani teknolojia hii kama ikiweza kutumika vizuri na ipasavyo na kwa usalama inaweza ikaleta matokeo makubwa. Na kama vile ambavyo mwenzangu aliyepita, teknolojia hii pia imetumika katika kumaliza mbung'o kule Zanzibar ambao walikuwa wakishambulia sana wanyama. Pia teknolojia hiyo imetumika katika kufanya utafiti wa ile mbegu ambayo ilipatikana, ile mbegu ya Super BC, ambapo awali wakulima walikuwa wakitumia mbegu za asili ambazo zilikuwa hazileti mazao mengi, lakini baada ya utafiti na hatimaye kupata hii mbegu ya Super BC, kutoka magunia 10 ambayo mkulima alikuwa akiyapata katika kutumia mbegu za asili, sasa hivi wanapata zaidi ya tani 7 katika hekta moja. Kwa hiyo mnaweza mkaona ni namna gani au umuhimu wa teknolojia hii ya nyuklia kwa matumizi ya wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii kuwakaribisha wananchi wa jiji la Mbeya pamoja na viunga vyake waweze kufika katika banda la Tume ya Nguvu za Atomiki Tanzania na kuweza kufahamu majukumu ambayo tunayatekeleza kwa mujibu wa sheria ya nguvu za atomiki namba 7 ya mwaka 2003. Karibuni sana.